Receive much greetings from me. I want to appreciate God mahali ambapo ametufikisha kweli, hata kama jua ni kali. Ama maybe from wherever you are kuna baridi, lakini from wherever I am jua ni kali, inachoma kweli kweli, lakini Mungu ako pamoja nasi. Now in this life, if you want to succeed, you have always to take chances, to take changes and to make choices. Hizo vitu tatu. You consider chances, you consider changes, and also you consider the choices you are taking. Imagine, in this life, hardship is just a choice. Being happy is just a choice. Your attitude is just a choice. Doing what you can or what you want is just but a choice. Being excellent in this life is just a choice. Going out or not going out is just a choice. Worshiping God or failing to worship God is just a choice. So we are living in a world where your choice will determine the kind of life that you live. Yani kile ambacho utaamua. Nobody will ever force you to do anything. Hiyo kitu inanifurahisha sana. Yani you are at liberty of doing anything that you want to do. Na nikuambie kitu, never, never, never change for people to like you. Just be yourself always. Mtu wa kukupenda atakupenda tu automatically. Mtu wa kukujali atakujali automatically. Mimi vile nilivyo hivi, I will never change because that is my personality. Hivyo ndio nimeumbwa na Mungu. So I will not change to please you or to please anybody else. I will just be myself. Sawa sawa? Somebody, mtu ambaye ako tayari kukupenda, that person will love you. Be it uko aje ama aje, atakupenda. So don't change. Don't just change. And remember, whenever you are in trouble, because troubles will always come, always be honest when you are in trouble. See, ukijikuta kwa tabu, speak the truth. The Bible says the truth will set us free. When you are in wealth, wakati umeingia katika maisha ya juu kidogo, unajua Mungu anaweza kutupandisha. Hata mimi ninaomba Mungu anipandishe, but I pray that Lord will bless me, na akishani bless, basi ninaomba niwe very much humbled. Learn to be humbled when you are at wealth. Another thing, when you are in authority, when you are in authority, wakati umepewa nafasi ya kuongoza. Mimi kuna watu ninaongoza, mimi kuna watu ninaongoza. We are reminded to always be polite. Usiongeleshe your junior is like yeye ni nothing. Yes, kwako ni nothing, lakini kuna mahali yeye ni something. I've been always been worried wao watu ambao Mungu amewapa chances. God has just given you a chance, then you treat somebody vibaya, na mtu huyu labda ni mzee wa mtu, labda ni mke wa mtu, ni mtoto wa mtu, ni baba ya mtu. Unaona sasa, ni in-law wa mtu. Sasa wewe you are not polite, unatusi hata huyo mtu, unapoteza dignity, unapoteza dignity. Just even if you are in which kind of an authority, learn to be polite. And remember, there is always a tomorrow. And when you are angry, wakati umekasirika, umeudhika, jambo halijakupendeza, wakati jambo ni nzito, wakati maisha yamekuwia magumu, wakati mtu amekudharau akakutusi, learn to keep silence. Nyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza tu. Maana where there is silence, there is peace. Na ukiwa umenyamaza, nobody will judge what is on your mind. Me, I have learned to be quiet. Wakati nimekasirika, I rarely talk. Na nyamaza tu kwa sababu ninaona, huwa naona nikiongea naweza ongea mambo mengine yataumiza mtu mwingine, hakuna haja. So you keep quiet, nobody will judge what is in your mind. And remember, your mindset Is what separates the best from the rest. Mindset, akili tu. Yaani katikati ya watu wengi, mawazo yako, tabia zako, nini na mindset. Unajua mtu anaongea ile kitu ambayo iko ndani yake. Like now I'm talking what is in me. Sawa sawa. So that one will elevate you and will extract you from the rest. You become the best. You always become the best from the rest. Mungu akubarikie sana. Remember to subscribe to this channel. Let us be blessed together. Let us continue serving God together. And remember also to like. Leave me a comment. Na itakuwa ni vizuri. Chonjo, tunaendelea vizuri.